Tetesi kwamba unatumia madawa ya kulevya.
Namshukuru Mungu aliye hai, huyu Mungu ninayemwabudu na ninayemtumikia sijawahi. Sijawahi, yani ninavyokuambia hivi, Mungu aniue hapa, sijawahi.
Ulikuwa unasema kwa nini
Kila ngoja nikwambie, yeye mwenyewe ndo alikuwa anatengeneza hizo na anakuja anaongea kwa watu, kwa sababu alikuwa anajaribu kuficha kile anachonifanyia mimi.
Ifanya.
Unaona? Kwa hiyo alipokuwa ametengeneza anawaambia watu kwa sababu alikuwa anajua ndo mtu wangu wa karibu. Mfano wewe uko karibu sana na huyu hapa Klaus, ndio? Huyu akiongea kitu chochote kuhusu wewe, sisi tutaamini, maana wewe ndio upo karibu naye.
Kabisa.
Au ukiongea kuhusu huyu ambaye kijana hafai, watu wataamini.
Watu wataamini moja kwa moja.
Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwangu, kwa sababu kwanza mtu ambaye ulikuwa unamtegemea kama baba, sawa, ulimwamini kama baba, ulimwamini kama mzee wa kanisa, kidini, kiumri, unanielewa vizuri, na hukuwa na mashaka yoyote, lakini baadaye ikawa tofauti. Kwa hiyo yeye akisema kwamba mtu yupo hivi, kila mtu ataamini. Kwa hiyo hiyo ndio ilinikosti mimi. Unanielewa vizuri. Na sio kutumia tu, hata wakati mwingine walimtuma mpaka binti aje afanye vitu vibaya kwangu ili niambiwe natumia madawa kulevya, yani apate uthibitisho. Namshukuru Mungu, naweza nisiseme uongo. Kuna dada mmoja hivi polisi pale Dodoma alisema, unajua kuna kitu hiki kwako kinaendelea, unataka kufanyiwa hivi na hivi na hivi Rose. Amini usiamini, walishinda nyumbani kwangu. Sawa? Walishinda nyumbani kwangu.
kulinda?
Walishinda nyumbani kwangu. Kwa unaonaje hayo maisha ya hivyo? Unaonaje? Hakuna mtu alijua wale kwamba ni polisi, lakini walikuwa pale nyumbani muda wote. Kwa sababu wao walishapata hizo tetesi. Na namshukuru Mungu, alikuwa msichana wangu mwingine wa kazi ndo alienda kutoa hizo taarifa. Unaona? Hata siku ya mwisho nilipopigwa sana, mfanyakazi wangu ndo alipiga simu polisi, nani kwa askofu wangu wa TAG, akamwambia Rose yuko 1 2 3. Askofu Mungu wa TAG akaja pale nyumbani. Ndio hiyo siku ndio ilikuwa mwisho. Yule bishop akamwambia, una shida gani na binti huyu? Mimi nimekuja sasa kama mzazi wa kiroho, uniambie hapa una shida gani, unamdai? Hapana. Una tatizo gani na huyu? Hapana. Unanielewa vizuri? Lakini shida hivi, alikuwa akitaka umpe milioni 20 umpe. Usipompa unakula kipondo.